Alhamis majira ya mchana saa 6 tulipokea taarifa kutoka kwa raia wema wakitueleza juu ya dhana ama tuhuma za uwepo wa mama mmoja ambaye amefariki kutokana na kipigo ambacho kinadhaniwa kwamba kimefanywa na mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Kwa taarifa za awali ni kwamba tukio hilo linadhaniwa kwamba limetokea tarehe 1 Januari mwaka 2024 mahala hapa katika tarafa hii ya Kimamba, kata hii ya Kimamba A, kijiji cha Kimamba A, kitongoji cha Skutari, ambapo walikuwa wakiishi pamoja na watoto wao watatu, watoto wawili wa kiume na mtoto mmoja wa kike ambaye ana matazamio ya umri wa miaka kati ya 11, lakini mtoto wa kiume ana miaka 9 na mwingine ana miaka 4. Kwa taarifa za jana, baada ya kupata, ilipokelewa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na kwa jitihada za vyombo vya ulinzi na usalama tunamshukuru Mungu, mtuhumiwa ameweza kutiwa mbaroni na kutiwa mikononi na yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi. Lakini hatua nyingine kutokea jana hadi kufikia leo ziliendelea za kisheria, na hatimaye muda mfupi uliopita tumeweza kufika hapa, na kama ambavyo mmeona wananchi ni wengi sana ambao wote wamekuwa na hisia kutaka kujua nini ambacho kinaendelea hapa kutokana na taharuki ambayo imejitokeza jana na leo. Hatimaye tumeweza kufukua mwili wa ndugu yetu Beatrice Italias ambaye anakisiwa kuwa na miaka 32 ndio ambaye amefariki. Na huyu ambaye amefanya tukio hili amejulikana kwa jina la Bwana Sefu Salum aka Mohamed Omari Salanga. Wote hawa ni wakazi wa hapa Kimamba, kitongoji hiki cha Skutari ambacho wamehamia mwezi Januari mwaka 2023. Kwa hiyo wamekuwa kama na mwaka mmoja na miezi kama na mwezi mmoja, kwa sababu baadaye walihama na kuenda kuhamia maeneo mengine ya Rudewa. Ambacho tumeweza kukibaini moja kwa moja ni namna gani ambavyo mama huyu pamoja na watoto wake aliishi kwenye maisha magumu sana, maisha ambayo ndani yake yametawaliwa na ukatili, lakini na mambo ambayo kusema kweli hayawezi kuzungumzika, kwa sababu ukipata taarifa za ndani za watoto wale ambao hatutaki kusema sana, kwa sababu vyombo vyetu vya sheria na vyombo vya ulinzi na usalama tayari wameanza kazi yao, lakini ukifuatilia kwa karibu mno, watoto hawa wameteseka sana na wamedhalilika mno. Hata hapa mtaani mnapoona hawakupata hata nafasi ya kutoka na kuchangamana na wananchi wengine, lakini kuwa na mahusiano na wananchi wengine, zaidi ya kwamba watoto hawa muda wote walikuwa wakifungiwa ndani bila ya kupata fursa zile za msingi na haki zao za msingi. Kwa bahati mbaya sana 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 sana, jambo ambalo linasikitisha hata linaumiza moyo, namna ambavyo ndugu Sefu amewafanyia watoto hawa ukatili. Hizi za chache tu ambazo nazungumza ili iwe mfano kwa jamii tunapoona matukio kama haya, kwa sababu yako maswali mengi ya kujiuliza. Watoto hawa walikuwa wakifungiwa ndani, lakini jamii ilikuwa ikijua kwamba kuna watoto wako ndani hawapati fursa za kielimu, lakini watoto hawa walikuwa wanapitia nyakati ngumu. Mfano, unakuta kwamba mtoto yule wa kiume ukimwangalia kwenye meno yake ya mbele hana meno. Ukimuuliza meno yamekwenda wapi, anakwambia baba alikuwa anatung'oa kwa kutupiga vyuma. Kwa anang'oa meno ya watoto kwa kuwapiga vyuma. Lakini nilikuwa namwangalia eneo la mdomoni, amechanika mdomoni na umefanya nini mdomo? Anasema baba amenichoma moto. Kwa nini amekuchoma moto? Kwa sababu akilazimisha tufanye mapenzi sisi kwa sisi, kwa sisi, jambo ambalo wale watoto hawakuwa tayari kufanya hicho kitu. Kwa hiyo aliwapitisha kwenye adhabu ngumu sana yani.
Kwa majina naitwa Idaya Mashaka. Wale mimi nawafahamu wamekuja tu kutafuta chumba, walitaka nyumba na wakakubaliwa pale kukaa, wakawa wanataka nyumba nzima wakae.
Na wametoa hela ya nyumba nzima, wamekaa wakawa wanaishi tu vizuri na watoto wao watatu. Sema tu mazingira yao ndio wanaishi umo umo ndani, kila kitu umo umo ndani, watoto hawatoki nje kucheza wala nini. Sisi tulikuwa hospitali kwanza, tumerudi, tuliporudi tukasikia tu watu majirani wengine wakawa wanasema tumewasikia hapa watu walikuwa wanapigana humu ndani, ila tumuoni tena mwanamke hivyo. Basi sisi tukaachana nayo. Mwisho siku tu ndio yule tukaona tu kimya kimya, mwanamke hatumuoni wala nini. Ndio akaja yule mbaba akaja hapa akapiga hodi, mama, mimi nimekorofishana kidogo na mwenzangu, kwa hiyo kaondoka, kwa hiyo naomba ukanisaidie nani bembeleza. Mama akasema mimi mwanangu anaumwa bado siwezi kutoka. Akaenda kwa jirani mwingine nyumba ya pili hiyo tena akaongea, akamwambia mimi naumwa. Jirani tena watatu akaongea naye akasema mimi sipo vizuri, wote wakakataa. Mwisho wa siku tu akatambia tu bwana yule katoroka, si kaniibia hela hivi na hivi. Basi tukaona tu kimya kimya. Mwisho wa siku tukaona tu anakuja na mwanamke mwingine yupo naye wanaishi. Basi sisi hatujui kilichokuwa kinaendelea tena.
Mimi naitwa Nasibu Juma Bakari, mkazi wa Kimamba A na pia ni mjumbe.
Hao watu ulikuwa unawafahamuje na walikuja muda gani hapa, na je, walikuwa na ugomvi na walikuwa wanaishije na wakazi wa hapa?
Hawa watu tulikuwa tunawafahamu, wamekuja muda mrefu kidogo, japo sio mwingi sana, lakini tulikuwa tunafahamu ni watu ambao wakipita barabarani wanaonyesha kwamba mke na mume, ila familia zao zilikuwa hazitoki. Familia zao zilikuwa zinakaa ndani. Yeye mara nyingi alikuwa akitembea mtaani, yuko yeye na mke wake.
Na mlianza kumkosa lini huyo mwanamke na ilikuwaje kwaje? Je, alikuja kutoa taarifa kwamba mke wangu hayupo au
Mke wake baada ya kuwa haonekani alikuwa anatoa taarifa kwa majirani kwamba ametoroka. Ndio majirani walikuwa wanajua hivyo kwamba mwanamke ametoroka.
ametoroka kwa nani? Elezea kwamba alitoroka yeye kwa mujibu wa maelezo yake, alikuwa anasema ametoroka, ameenda wapi, kulikuwa na ugomvi au la?
Kwa mujibu wa maelezo yake anasema walikuwa na ugomvi na ametoroka. Chanzo cha kutoroka amemuibia 700,000 za pesa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kumkamata na kumshikilia Mohamed Omari Salahange. Huyu ana umri wa miaka 37, ni mkulima mkazi wa mwanzoni ajitambulisha mkazi wa kijiji cha Rudewa, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, kwa tuhuma za kumuua mke wake ambaye sasa tumemtambua kwa jina la Beatrice Talius Ngongolwa. Yeye huyu ana miaka 32, ni mkulima, alikuwa anaishi hapa Kichangani maeneo ya Kimamba A, wilaya ya Kilosa. Awali mtuhumiwa huyu amekamatwa jana tarehe 21 mwezi wa 3 baada ya polisi kuwa wamepokea taarifa kutoka kwa wasiri kwamba huyu amehusika na kifo cha mke wake ambaye kwa muda mrefu alikuwa amekuwa haonekani sasa. Kwa hiyo kufuatia taarifa hizo ndio tukaamua kumtafuta, tulimfuatilia na kuweza kumkamata. Baada ya kumkamata tumefanya naye mahojiano na akawa amekiri kwamba amemuua mke wake na amemzika kwenye nyumba ambayo alikuwa ameipanga maeneo ya Kimamba B. Kwa hiyo ndio maana umeona leo tumefuatana, tumefanya taratibu zote na kuhakikisha kwamba tunatafuta hilo eneo, tumelipata na tumeweza kufukua mwili na kuweza kupata kwamba ni wa ule mama. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hizi ni ule uchunguzi wa kimaabara kwamba kuhakikisha kwamba tunapata ushahidi kupitia mwili ule wa kuunganisha na ili taarifa tulionayo kwamba alimpiga na kumuua. Kwa baada ya hapo tutafikisha kwenye vyombo vya kisheria kwa ajili ya maamuzi mengineyo. Nitoe wito tu kwa wananchi, tumekuwa tukitoa elimu hii ya ulinzi jirani na ulinzi shirikishi, tuwafahamu. Na baada tumefanya mahojiano tumegundua kwamba huyu sio mwenyeji wa kijiji hiki, amekuja kutoka kwa alikotoka na kuanza kuishi hapa na tabia zake, na ana tabia nyingi za kihalifu ambazo zilikuwa hazisemwi.